Na karibu kila mahali huwa anamweka mtu kwa ajili ya jambo lake na kwa ajili ya kuwakilisha serikali ya mbingu. Ikiwa familia itamkubali, ikiwa nchi itamkubali, ikiwa kabila litamkubali, ikiwa ukoo utamkubali, na huyo mtu atasema kama ninyi mnavyopenda, na huyo mtu atasema kama ninyi mnavyotaka, huyo mtu atasema kama Mungu anavyotaka. Mungu anamwambia Ezekieli, ikiwa wakamwona huyo mtu na wakamweka na wakamfanya kuwa mlinzi wao, kazi ya huyo mtu ni nini? Namba moja, kazi ya huyo mlinzi, Biblia inasema anapoona upanga unakuja, huyo mlinzi anapoona upanga unakuja, kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu upanga unakuja. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu hukumu inakuja. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu Mungu amechukia. Kazi yake ni kupiga tarumbeta, kuambia watu acheni mabaya. Ikiwa watu wamemwona mtu huyo, na mtu huyo yupo, na kwenye mataifa yupo, na kwenye makabila yupo, na kwenye familia nyingi yupo, lakini watu wao wanakataliwa, na wanakataliwa wakati dunia inaenda kupokea upanga. Familia nyingi zinaenda kupokea upanga, makabila mengi yanaenda kupokea upanga. Hakuna siku ambayo maovu yaliongezeka duniani Mungu akanyamaza kimya. Hakuna siku, hakuna siku, hakuna siku yalivyoongezeka maovu kipindi cha Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu, tangaza, waambie wanadamu waache mabaya, tengeneza safina, hawatakuelewa hawa, lakini waambie, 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 ikiwa wamemwona mtu huyo. Sodoma na Gomora, maovu yamezidi, mambo machafu yameongezeka, mji ule ni mbaya, umeharibika. Na hata sasa mataifa mengi ni Sodoma na Gomora, hata kupita Sodoma na Gomora. Maovu yale yaliyotengwa nyuma saizi yamekuwa ni ya kutisha mno. Lakini wako watu wanaona upanga, lakini wako watu wanaona hatari, lakini wako watu wanaona hukumu na wanakuja, na wako wengi, na wengine ni vijana wadogo, hata sura hawana, wako kwenye mtandao wakionya dunia, wakisema upanga unakuja. Msiwachukie watu hawa, msipange kuwaua watu hawa, msiwateke watu hawa. Mtu anayekuambia acha rushwa, mtu anayekuambia usiue mwenzako, mtu anayekuambia usiibe, mtu anayekuambia usichukue mke wa jirani yako, mtu
Hey